Mambo vipi mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli yako hii ya habari za michezo na burudani, karibu tena tuweze kuhabarishana na kupeana zile taarifa ambazo zimegonga vichwa vya habari za kimichezo. Basi tunazipata hapa katika chaneli yako hii ya habari za michezo na burudani. Sisi kila siku tutadondosha habari mpya humu ndani, ili usipitwe na habari zetu. Gusa tu neno subscribe, ukisha subscribe utakuwa umejisajili moja kwa moja na chaneli hii ya habari za michezo na burudani, na kila habari ambayo tutadondosha humu ndani basi takufikia moja kwa moja katika simu yako ya mkononi, yani notification. Hivyo subscribe kwa sasa ili ujisajili na ujiunge na maelfu ya Watanzania ambao wanafuatilia channel hii kwa ukaribu kabisa. Kumbuka tunaelekea dirisha kubwa la usajili, hivyo taarifa ni nyingi. Ili usipitwe na habari zote kuhusu masuala ya usajili, basi gusa tu neno subscribe, utakuwa umesha subscribe na utakuwa umejisajili moja kwa moja na channel hii ya habari za michezo na burudani, na kila habari ya usajili ambao tutadondosha humu ndani basi takufikia moja kwa moja katika simu yako ya mkononi, yaani notification. Hivyo subscribe kwa sasa ili ujiunge ama ujisajili na channel yako hii ya habari za michezo na burudani. Basi leo tuna taarifa moja kuhusu wekundu wa Msimbazi Simba, ama kuna taarifa ambayo inatoka pale kunako klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, na taarifa hii inamhusu AGEE BASIALA kutoka Maniema, kiungo winga mshambuliaji huyu ambaye anaweza kucheza eneo la katikati na winga zote mbili, pande wa kulia na upande wa kushoto. Si mwingine huyu ni AGEE BASIALA. Huyu ni raia wa Kongo ambaye anakipiga pale katika klabu ya Maniema, na huyu ndiye pacha halisi wa Elie Mpanzu kunako timu ya taifa ya Kongo, na pia alishawahi kukipiga katika klabu ya AS Vita pamoja na Elie Mpanzu. Basi hii ndio mashine nyingine ambaye falsafa zake na uchezaji wake ni kama Elie Mpanzu. Hivyo Simba wapo katika mipango ya kuhakikisha kwamba wanamvuta AGEE BASIALA kutoka katika klabu ya Maniema FC ili kutua kunako klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Kocha Fadlu Davids anahitaji kiungo mshambuliaji mwingine ama winga mwingine ambaye atakuwa na kasi na mautundu utundu kama Elie Mpanzu. Hivyo basi kocha Fadlu Davids ametua kunako klabu ya Maniema kuipata saini ya kiungo mshambuliaji ambaye ana uwezo pia kucheza namba 8 na namba 10, na pia ana uwezo kucheza winga zote mbili, yani 7 na 11. Si mwingine huyu ni AGEE BASIALA ambaye ni pacha wa Elie Mpanzu. Kumbuka walishawahi kucheza timu moja pale Kongo, na timu hiyo ni AS Vita baada ya kuondoka kuelekea kule Maniema, na pia anacheza timu ya taifa ya Kongo. Hivyo ni miongoni mwa nyota ambao Simba wanawatazama kwa jicho la tatu ili waweze kutua kunako klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba. AGEE BASIALA ni winga ama kiungo mshambuliaji mwenye kasi ya ajabu kama treni ya umeme. Hivyo Simba wanataka waongeze nguvu katika eneo lao la ushambuliaji. Hivyo AGEE BASIALA ni miongoni mwa nyota ambao Simba wamesha wawekea mikakati kwa ajili ya kuinasa saini zao, saini yake kuelekea dirisha kubwa la usajili. Bado majina yapo katika mafaili ya wekundu wa Msimbazi Simba. Endelea kufuatilia tu chaneli hii ya habari za michezo na burudani. Sisi kila siku tunadondosha habari mpya humu ndani, na kuelekea dirisha kubwa la usajili mambo ni kama haya. Basi na kujuza hapa kwamba Simba wameanza kuifuatilia saini ya AGEE BASIALA kutoka katika klabu ya Maniema. Huyu ni raia wa Kongo na ni pacha wa Elie Mpanzu, winga ambaye ana kasi ya ajabu, pia anaweza kucheza eneo la katikati na pia anaweza kucheza winga zote mbili, yani namba 7 na namba 11. Huyu ni AGEE BASIALA, raia wa Kikongomani ambaye anakipiga kunako klabu ya Maniema. Ni miongoni mwa nyota ambao wanamvutia Vutia sana kocha Fadlu Davids, na Simba tayari wameshaanza kuinyemelea saini yake mapema kabisa kuelekea dirisha kubwa la usajili mwishoni mwa msimu huu. Hivyo ni miongoni mwa nyota ambao huenda tukawaona kunako klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Huyu AGEE BASIALA ni pacha wa Elie Mpanzu kunako klabu ya AS Vita kipindi cha nyuma. Hivyo Simba wanaangalia uwezekano wa kumleta huyu pacha wa Elie Mpanzu kunako klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, AGEE BASIALA, winga mwenye kasi na kiungo mwenye kasi ya ajabu, na pia anacheza winga zote mbili, winga ya kulia na winga ya kushoto. Basi huyu ni AGEE BASIALA ambaye yupo katika mawindo ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba chini ya kocha Fadlu Davids ambaye ameamua kukiboresha na kukisuka kikosi hicho kwa ajili ya michuano ya kimataifa ijayo. Msimu huu Simba wamekisha kufika nafasi za juu ili waweze kushiriki michuano ya klabu bingwa barani Afrika, na ndio maana wameanza mawindo mapema wa nyota ambao watakwenda kuwasajili kuelekea dirisha kubwa la usajili. Basi leo nilikuletea winga machachari huyu AGEE BASIALA kutoka klabu ya Maniema, na pia ni raia wa Kongo na ni pacha wa Elie Mpanzu, walishacheza timu moja pale AS Vita. Hivyo Simba wapo katika mawindo kuipata saini ya winga ama kiungo mshambuliaji hatari mwenye kasi kama treni ya umeme, si mwingine huyu ni AGEE BASIALA ambaye Simba wanaiwinda saini yake kuelekea dirisha kubwa la usajili ili kuweza kuongeza nguvu katika eneo la ushambuliaji katika klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba. Kama huja subscribe, usatu neno subscribe, utakuwa umejisajili na umejiunga moja kwa moja na channel hii ambayo inatazamwa na maelfu ya Watanzania, na kila habari ambayo tadondosha humu ndani basi takufikia moja kwa moja katika simu yako ya mkononi, yaani notification, kwa sababu tayari utakuwa umesha subscribe. Hivyo subscribe kwa sasa ili usipitwe na taarifa zote, hususan masuala ya usajili kuelekea dirisha kubwa la usajili mwishoni mwa msimu huu. Sisi habari zote za usajili tutadondosha humu ndani katika channel yako hii ya habari za michezo na burudani. Subscribe alafu kaa mkao wa kula, kila habari itakufikia moja kwa moja katika simu yako ya mkononi, yaani notification.